Pita hapo hapo Omari. Pita wewe.
Kwa nguvu. Watoto eh!
Kivuko kwanza!
Watoto eh!
Kivuko kwanza!
Haya, twende moja, twende.
Nilikuwa na hofu kwa nilivyokuwa sijaambiwa ukweli na mama yangu, alikuwa amenificha.
In our culture, parents and guardians do not talk freely about HIV and AIDS and sexuality issues.
Nilikuwa na furaha alivyoniambia ukweli, nikamweleza kwamba waelimishe marafiki zako kama waambie ukweli wanawe.
Many children do not know about their HIV status. And for example, in our organization, about 60% or more do not know about that they are living with HIV, although they are taking medication all the time. And the fact that they do not know, adherence becomes a problem.
Before the training, to give my son medicine, it was so difficult because he was asking, "Mommy, why am I taking always medicine?" And I didn't know how to disclose that we are HIV.
During the two trainings, my role as an observer was just to watch the facilitators doing the training on the basis of what was written on the manual.
I've also seen parents who feel that children are too young to contain the information, that maybe it will be added trauma. They are living with HIV now that they also the community knows, they will be stigmatized.
So at first, they said it was very difficult, you see, for them as caregivers to disclose the HIV status to their children.
Bibi alikuwa ananiita ni kila siku nikanywe dawa, lakini nilikuwa sijijui kwamba nina maambukizi. Ila tulipopigiwa simu kwamba kuna semina kwenda Bunju ni mafunzo ya watoto, ndipo bibi akaniambia kwamba nina maambukizi.
We learn to explain to our kids clearly without going around and say, why are we taking that medicine?
Najisikia furaha kwa kutambua kwamba ninaishi na maambukizi.
The issue of disclosure from the parents or the guardian to the children, it is the issue that have to be addressed because children have their dreams, they hear, they understand issues which are going around the community.
Ndio. Hata kule nilivyokuwa kule nilijua sipo peke yangu tu.
There was a counselor from PASADA who was in that workshop. So they went to see the counselor, and the counselor now provided the psychological support for them to be able to disclose.
Yani nilivyoenda kule Kivuko, nilikuwa na mawazo sana, mawazo mengi mengi, kama nikiwa naanza dawa hivi, lakini nilivyoenda kule nikaa sina wasiwasi.
For the first time, I saw young children, 5 to 8, 9, 14, and caregivers learning together and going through the process together. Each one worried about the other, but at a point coming together.
I'm very happy. I'm very happy.
After they did the disclosure, they went to see the counselor again, and the counselor monitored for the feedback, the reaction of the children. What was the reaction about the children?
Kitu ambacho kinanifanya niwe na furaha ni pale wazazi wangu wanaponishirikisha katika mambo mbalimbali, na pia kitu kingine ni kuijua hali yangu, kwani kabla sijajua hali yangu nilikuwa sina furaha, ni mgonjwa, mnyonge, ila kwa sasa nina furaha na nina amani pia.
These children have been in Stepping Stone with Children last year, and now you can see they are with their facilitators trying to build up stories about their life.
But when you help them to put the pieces together, the story it can be scaring, but you can help a child to say, can we make it a bit positive, a bit different? And when the story is different, they're less scary.
Kwa jina naitwa Musa Mohamed. Nilikuwa na furaha kutoka Kivuko, kisa nilikuwa nashirikiana na wenzangu kwa kila jambo, kwa mfano upendo, amani, umoja, furaha, tulikuwa tunashirikiana kwa kila kitu.
Nilivyopata ni vingi, ila kile kivuko nilichoenda cha watoto Imenibadilisha sana hata mimi mwenyewe.
Children were acting as a goats, which were pulling each other to eat the grasses in different corners. Ehe, Musa, tuambie umejifunza nini?
Tumejifunza kaa kimfano mbuzi, mwingine anataka kwenda huku, mwingine anataka kwenda huku, wakawa wanagombana. Kwa hiyo pale wangekuwa na ushirikiano, wangeanza kula kule au labda huku, wengine angekula huku, angekula, usingekuwa ugomvi.
Oh.
Nilienda na mtoto mmoja ambaye ni Joan. Mafunzo yamemsaidia sana. Alikuwa anapenda sana kukasirika, anakaa wakati mwingine unakuta amejifungia analia, lakini kuanzia alipopata yale mafunzo unamkuta anachangamka.
Kwa kusema ukweli tulijisikia vizuri kwa sababu mtoto amepata mafunzo na mimi baba nimepata mafunzo, na tulikuwa tuko watu wengi. Kwa hiyo katika kuwa watu wengi pale, ina maana tumejifunza mengi. Kwanza kuishi na watu wengi, halafu na yale mafunzo tulikuwa tumeyapata.
I could see people carrying on the discussions which were happening in the training rooms.
Ni kweli vipo vitu nilivyojifunza kwa zamani sivielewi, ile namna ya kuwa ukaribu naye tuseme, na kumuelewa matatizo yake nini, na anapokuwa labda amekosea jambo tuseme nisimdisturb, tuseme nasema nisimpe shida, niende naye taratibu. Hicho nimejifundisha.
Na leo tutajifunza somo linalosema hapana na ndio. Sawa?
Ndio.
Karibuni.
Hapana. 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 Hapana.
Sasa kama tunakubaliana kwamba hapana inatumika kwenye ukali, katika hali ya ukali, si ndio? Je, ukikaripiwa wewe huwa unajisikiaje?
Ndiyo, yani ni kitendo cha furaha, so ile kumkaripia mtoto kwa nguvu.
Aha.
Hapana, unamkaripia kwa nguvu.
Aha.
Mtu anapata anakuwa na huzuni, hana furaha tena.
Ndio. Na woga pia.
Yaani mimi najisikia na amani na furaha sana, kwa sababu hasa hasa kwa mtoto na mimi mwenyewe nilikuwa na mimi mkono wangu ni mwepesi kwa kupiga. Mtoto akifanya, lakini sasa hivi najisikia amani na furaha.
We are brought up to be beaten, to be told by harsh words. But the Stepping Stones doesn't do that. It gives you step by step how to deal with the situation. And it helps you to be less violent.
Sasa nilipoona PASADA wana introduce hii kitu mara ya kwanza, na jamii nzima iliona kama watu ambao wamepungukiwa na akili, lakini baadaye watu wakaanza kuelewa kwamba hii kitu inaweza kusaidia kiasi gani katika jamii yetu.
Sasa hiyo barabara maisha, yani barabara jinsi inavyokwenda inanyoka, inaenda inapinda, halafu inanyoka, halafu inakuwa mlima. Nimejifunza kutokana, nimeona maisha ndiyo yalivyo, ni kama barabara. Leo unacho, kesho huna, kesho unapata. Yani hilo somo nilipenda sana.
That at times I go into drawing the journey of life. I would go to looking at the happy moments, what was bad in their life. Can they pull together the small pieces of remembrance of what was scary, what is scary in their life, so that life gets easier?
I strongly believe that this approach will help to change the communities, the way of supporting each other, fighting for this pandemic.
And I feel, wow, this is the stepping stones I've stepped on, and I'm different.
Yeah. Kama mimi sauti yangu ingekuwa inaweza kubadilisha ulimwengu, nadhani ningeiomba dunia nzima watumie Stepping Stone katika kubadilisha maisha ya watu katika swala zima la HIV AIDS.
Kimenisaidia sana, kwani kimenifanya nijue jinsi ya kuwashauri watu na pia kimenifanya niwe na ushirikiano na wenzangu. Kivuko cha watoto kimenibadilisha sana, na nashukuru kwa kuwa mmoja wa watu ambao wameenda kujifunza kule.
Na swali, mama kanipa jibu, ili niulizwe swali. Hey, swali, baba kaja na swali, mama kanipa jibu, ili niulizwe swali. Hey, swali. Asanteni ndugu zangu, marafiki zangu, asanteni majirani zangu, oyo oyo oyo, asanteni oh,